104. Alafu angalia Mungu alichokifanya. Maana yake Suleiman pia alioa wanawake wangapi? Alikuwa na wanawake wangapi? Na masuria wangapi? Unaelewa tafsiri yake? Maana yake Suleiman kila mwanamke alikuwa anaoa alikuwa anamtungia wimbo. Na ndio shida ya kuolewa na mwimbaji. Alafu Mungu akapiga chini nyimbo zote 999, ukapenya wimbo mmoja, ndio maana unaitwa wimbo ulio bora. Maana yake wimbo unaozidi zote. Lakini kitu cha ajabu, wimbo hauna neno Mungu ndani yake. Alafu kisoma unaweza ukafikiria hiki kitabu hakukitakiwa kuwemo humu, lakini kimo, Mungu amekiruhusu. Unajua ni kwa nini? Sema ehe. Story hiyo inafanana na story ya mtu mwingine ambaye kwenye Wafilipi sura ya 2 nasema ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, akavaa umbo la kibinadamu na akawa namna ya mwanadamu. Alafu akaja akaacha ufalme wake mbinguni akaja duniani. Hata alipoonekana mwanadamu alinyenyekea sana, naam, hata mauti ya msalaba. Alafu Biblia inasema huyo Mungu amemwadhimisha mno kupita mamlaka zote. Na unajua alipokuja duniani alikuja kama mchunga kondoo. Na mojawapo ya maneno anasema mimi ni mchungaji mwema. Alafu akatukuta sisi tumepauka, tumechoka, weusi weusi, tumeburuzwa na kaka zetu wanaitwa dhambi, tumeteseka, hatutamaniki. Lakini akatupenda na hali yetu tulivyokuwa. Alafu alivyotupenda hivyo akaamua kutuchumbia. Ndio maana tunaitwa kanisa bibi harusi wa mwana kondoo. Paulo sehemu nyingine anasema anachelea, nataka nimletee Bwana Yesu au nimletee Mungu kanisa safi, bikira safi, ambao ni sisi tulionunuliwa kwa damu yake. Alafu alipokufa na kumaliza kazi ya uchumba na mahusiano aliyoyaanzisha, ameenda kwa kutumaini kwamba siku moja atarudi, na atakaporudi ndipo itakapofanyika harusi ya mwana kondoo. Kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha kuteseka na kuweweseka. Tunajiuliza yuko wapi mpenzi wetu? Ni kama hatumuoni, lakini naomba nikuhakikishie yuko, anaandaa mahali aje atuchukue tuje tutawale pamoja naye. Na atakaporudi safari hii atakuja kwa heshima, kwa utajiri na utukufu wake mwingi, alafu tutaketi pamoja naye. Huo ni sababu ya wimbo ulio bora kuwemo kwenye Biblia. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo tukiimba nyimbo unasikiliza vizuri. Sawa? Kwa mfano nikaimba, siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Wengine bado hawaelewi chochote. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nisikilize kwanza. Nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Si usimame sasa. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Nyosha kwa mkono wako hivi, usinyoshe kote, kawe hivi. Imba. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu nimempenda tawa hivyo hivyo, sijawahi ona pendo kama huu. Yesu alitupenda, tulikuwa na hali mbaya kuliko vichaa. Sijawahi ona pendo. Afu nyosha ni mkono lote sasa. Upendo. Kila mmoja hivi. Katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani.
Thibitika ya wakati, nasema uthibitika ya wakati. Nisikilize tena, napendaga vesi hii. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake. Wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimo. Kila mmoja mgeukie jirani yako, mwangalie usoni namna hii, mwangalie tu yule anayeweza kusimama. Nyie mbona mgeukiani? Wakati mwingine kikawaida wange kukimbia, hawa wanaogopana hawa. Tena awezaye kukufichia aibu, wakati wengine kikawaida wange. Ukiona anaangalia chini ndio anakusemaga huyo. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu, wangapi wanataka niwaambie? Mwenye upendo wa namna hiyo ni Yesu. Kama unaamini, punga mkono wako namna twende. Upendo, upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu thibitika ya wakati wa shida, nasema uthibitika ya wakati. Unaweza ukapunga mkono wako, shangilie Yesu, mshangilie tena. Nasema Yesu alitupenda, tulikuwa na hali mbaya kuliko vichaa. Oh. Wangapi wanauelewa upendo wa Yesu sasa? Wenye raha tu thibitika ya wakati wa shida. Sikia versi hii. Wengi duniani wanahangaika, watu wanaangalia sura na shape, kupenda vinavyopendeza. Wengine wanaangalia dimples, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani sipokuwa kupenda visivyopendeka. Sikia maneno haya ya Yesu, anasema namna hii: kama mkiwapenda wale wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbinguni atawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Sasa safari, mshike mkono jirani yako afu muulize swali hili. Jipime kama kweli wewe, uliza, usiogope. Ulifanyaje ndugu yako alipo kukosea? Ulimsengenya au ulimuombea? Ulimpenda bure au ulimpaka? Leo unaweza ukamjua mbaya wako kama asemi. Muulize kwa nguvu.
Amejibu nini? Jijibu kama una twende tena kwa nguvu. Oh, upendo, upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha tu thibitika ya wakati nasema uthibitika ya wakati. Shangilia Yesu, haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie una upendo. Unaweza ukamwiga Yesu.